Leo hii tumekuja kutembelea katika restaurant ya Addis Ababa Restaurant ambayo iko katika mtaa Silver Spring, inajulikanayo kwa jina la Better Ethiopian Restaurant. Iko katika kona hii hapa ya Silver Spring na George Avenue, 8100 na 8200 Silver Spring Avenue pamoja na Georgia Avenue 8100. Ukija hapa katika maeneo ya Silver Spring Avenue, unakuja hapa katika one of the best restaurants ya kutoka katika ndugu zetu wa Ethiopia ambayo inajulikana kama Better Ethiopian Restaurant katika intersection ya barabara hizi ambazo Abdul Shatri ambaye yuko katika nyuma ya kamera anaweza kawaonyesheni makutano ya Silver Spring pamoja na Georgia Avenue. Hii ni Swahili Villa Online TV katika 4th of July Independence Day. Tumekuja kutembelea katika mtaa ndugu zetu wa Ethiopia ambao wanasherehekea Independence Day au 4th of July kama ijulikanayo katika taifa hili kubwa la hapa Marekani. Kwa hiyo tunaingia ndani ya restaurant, tukipata nafasi tutaongea na watu ambao wanajumuika katika kula milo kadhaa ya kitamaduni kutoka katika taifa la Ethiopia, ambapo American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tutashirikiana, tutafanya mazungumzo nao ili tujue ni nini hasa kimewaleta katika mji huu wa hapa Silver Spring na katika restaurant hii. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Abdul Shatri, kwako.
Kama Dr. Patrick Nigula alivyosema, leo ni 4th of July. Kwa hiyo wageni wengi wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaingia ndani kuangalia tu wa Ethiopia, lakini wametoka state tofauti. Karibuni sana kwa na mimi Swahili Fulani all the way Washington DC, Dr. Patrick kutoka South Carolina.
Tumeingia katika Addis Ababa Restaurants here, one of the best restaurants in Silver Spring, Washington DC. Na tutafanya mazungumzo na moja kati ya watu ambao tumekutana nao hapa kuja kusherehekea 4th of July kutoka Ethiopia, kutoka different states, wametoka Kansas City, na Abdul Shatri yuko nyuma ya kama kawaida yake katika productions. Huyu ni Dr. Patrick Nigula. Tutafanya interview na baadhi ya wachezaji wa timu ya Kansas City kutoka Ethiopia ambao wamekuja hapa DC katika kusherehekea 4th of July. Hii ni tradition yao, kila 4th of July wanashiriki katika michezo na shughuli mbalimbali. Shatri, kwako.
Okay, kama nilivyosema Dr. Patrick ameshaelezea kile kitu, mimi ni nyuma kamera tu. Tumekuja kama nilivyosema, leo sikukuu ya Independence Day, July 4th in American. Tuko hapa tumezunguka downtown Silver Spring in Maryland. Kwa hiyo tutakuletea ni matokeo kidogo tu, lakini vile vile kama nilivyosema kuna event ya wa Ethiopia ambao wamefanya sherehe zao. Tunaona kutafuta ni nini na sababu gani wanafanya sherehe zao na jumuiya zao ziko vipi. Asante.
This is Patrick Nigula from American Swahili News and Swahili Villa Online TV. I'm here with the soccer player from Kansas City. All right. What's your name? Can you introduce yourself?
My name is Girma Kasa.
Herman Kasa. And you?
Abel.
Abel.
I'm Nez.
Naz.
Michael Casa.
I'm going to start with this center back. Is that right?
Right on. Yes, sir.
Center back?
Yes, sir.
Okay, let's talk a little bit about why we're here in DC.
Yeah, so it's the ESFNA. It's an annual gathering and festival that we do every year. There's a soccer tournament, two divisions. It's a crazy time that we have going on. So every year, different cities. So we get together, have soccer, have parties, just have fun, man.
That's great.
Right on.
Let me get back to you. What's your name again?
I'm Nez.
Naz, what position do you play? Look at this food. Wow.
Yeah.
It's a wonderful food here. It's an Ethiopian food. What's the name of these dishes?
Injera.
Injera. Oh, this is what you eat with what again?
With your hands.
Oh, yeah. Good, good. Yeah. Okay. And what about you? What position do you play?
I play right wing for now. Yeah, I play everywhere though.
Right wing.
In high school, I played defender.
Oh, so you're in high school?
In high school I did.
You did in high school.
Yeah.
So where are you now, in college?
Yeah, I'm gonna be a junior now.
Junior, where? What college do you go to?
University of Missouri.
Oh, golly, we don't play with them. You know, I'm a professor too. I teach at the University of South Carolina.
Okay, really?
Have you heard about the Gamecocks
Oh, South Carolina?
Mm-hmm.
women basketball team that won the NCAA championship?
Oh, yeah, you guys were very good, yeah.
Yeah, that's where I'm from. I'm a professor there, and also I do a YouTube channel.
Okay, yeah. Okay. What do you
Okay, and what about you in college?
Yeah, I just graduated from college actually
You can eat.
And where?
last month. A school called Benedictine College.
Benedict College?
Yeah, it's in Kansas.
Where is it? Is in Kansas.
Yeah.
So are you planning to go to play at MLS or
Well, I got a couple indoor contracts, indoor soccer contracts, but yeah.
indoor contract? That's great. I like this food right here. What's the name of it again?
So there's different types, right? We got this is kitfo, which is raw meat. This is tebs, which is beef. This is doro wat chicken, egg, sorry, doro wat, and then this is firfir, which is injera mixed up with our stew.
Great. That looks delicious.
It is delicious, man.
And then I think we're gonna order the same meal.
Same thing you got to tell me, we all know.
There you go.
Because we all know.
Yes, sir.
Thank you guys, man. It's been nice talking to you.
Yeah,
Enjoy your meal.
Thank you.
Thanks. Thanks, Chacha.
Ethiopia.
Okay, tuko hapa katika event ya kusherehekea Independence Day na tumekuja katika Ethiopian restaurant. Sherehe vile vile wanasherehekea Ethiopians wanakutana, wanacheza michezo mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Tufuatilieni, msisahau kusubscribe, kushare na kulike your video. Thank you very much.
Happy 4th of July.